Yes bana, ni siku nyingine tena ikiwa ni exclusive interview na leo niko na Konki Master Mwamba Oili Chafu Dudu Baya. Unyama.
Yeah, we live your life, man. Karibu Mamba 24 Bali Beach. We live your life, man. Bali Beach is Russia. Ni Urusi.
Mbona leo sauti nzito sana ndugu yangu? Unajiamini nini leo Dudubaya? Una nini cha kutuambia? Mbona tutisha?
Sijawahi kushindwa kujiamini kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyeniumba hajawahi kushindwa kujiamini, hajawahi kushindwa, hajawahi kuangushwa, hajawahi kusimwa. Yesu Kristo, Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu, hawa wanne they are powerful, hajawahi kushindwa kuzimwa wala kuangushwa, na mimi ndo naishi chini yao.
Okay.
Mambas 24 ipo chini ya Utatu Mtakatifu.
Okay, Utatu Mtakatifu. Hongera sana Dudubaya. Godfrey Tumaini, wewe ni kaka kwenye industry nzima ya muziki wa Bongo Flava. Mmeitengeneza Bongo Flava mpaka imefikia hapa, ni juhudi zenu na majasho yenu. Tulisikia stori zako kadhaa na ulituambia mambo mengi ambayo mlipitia kwenye mziki wenu mkiwa na kina producer Mika Mwamba na wengine kadha wa kadha ambao mara nyingi umekuwa ukiwasifia kwamba walifanya mambo mema sana kwenye mziki huu. So far najua unaona kinachoendelea. Tamko la Majizo la kuombea wasanii msamaha limekuwa na mkanganyiko mkubwa kwa sababu kila mmoja amekuwa akiongea kwa namna yake. Hebu nataka kusikia Godfrey Tumaini, Dudubaya, kwa upande wako una nini cha kusema?
Ni mwizi anayeomba msamaha. Unajua mwizi anaweza kuiba leo alafu akasema naiba ili kesho Mwenyezi Mungu nisamehe. Majizo ni mwizi. Kwenye industry walikuwepo akina Ruge, kina Kusaga. Kusaga sasa hivi naona uzee unamuelemea, ndio maana ameachiwa Clouds. Sasa hivi mikoba yote kaachiwa Majizo. Unaona kama CCM majukwaa yote na mziki yote kuna konvoi ya wale watu wote ndio wanaandaa shughuli zote za CCM. Kwa hiyo yuko kwenye chama cha Majizo. Sasa wasanii waliwazingua Tanzania kuambiwa wafanye kazi, wameomba msamaha wa Tanzania wataki, yeye ndio kaja eti kuapologize. Mwizi hataki kusamehewa kirahisi. Mwizi ni lazima ufanye malipizi ya dhambi. Malipizi ya dhambi ni lazima.
Okay.
Wakati wa maandamano, vituo vya watoto yatima vilikuwa havina vyakula, havina kitu, alafu wanasikia mabomu, ni watoto. Huwezi tu dhambi yako ulioisababisha ukasema Mwenyezi Mungu nisamehe, wakati mtoto alikosa amani wakati anasikia bomu.
Okay.
Ni lazima sasa Majizo na konvoi yake watoe bilioni 1, alafu wasanii wote waliokuwa na CCM watoe bilioni, zinakuwa bilioni hizi. Sasa hapo unakuta Harmonize aende Mtwara apeleke msaada vituo vya watoto yatima wawili, Ray Vanny apeleke msaada Iringa watoto yatima wawili, Nandy aende Mwanza vituo viwili, na mwingine na ni Dulla Makabila aende Musoma wawili, Marioo, yani wote walioshiriki, na hiyo iwe monitored ili kuwaaminisha Watanzania kwamba mmeapologize. Hakuna msamaha wa kusema mtu samee alafu mlisema tulikuwa tunapiga hela. Sasa hizo hela zirudi kwa watoto yatima.
Okay. Moja kitu ambacho kimeonekana Majizo kukizungumza ni kwamba numbers za wasanii zimekuwa zikishuka, lakini pia kusisitiza kwamba wananchi waendelee kuwasupport wasanii kwa kujitokeza kwenye show zao. Labda tungebezi hapo Dudubaya. Una nini cha kusema katika hilo?
Mimi ni Mambas 24. Wahuni wote nchi hii. Nikisemaga Mambas 24 ndio mimi. Huwezi ukaandaa show mkoa wa Geita, wahuni wote wakija maana yake ni kuharibu kila kitu. Wahuni wote ukiandaa show Iringa ndio wanakuja. Sisi ni Mambas 24 na ni jeshi la amani, upendo na furaha. Kwa hiyo hakuna show itakayofanyika mpaka watimize Majizo na shirika lake watoe bilioni, wasanii watoe bilioni, wapeleke watoto, kwa sababu hawawezi wewe Blani na mke wako na watoto wako mliangamia, hawezi kukuletea, na yule pale hawezi kumletea. Sasa Wapeleke kwa watoto yatima ili kumuonyesha Mwenyezi Mungu tunajutia na tunaomba msamaha.
Okay. Baada ya jana sasa Majizo kuzungumza, Harmonize akaibuka usiku akiwa anazungumza kwamba hataki kabisa kusikia kwamba Diamond anatajwa kwamba yeye alimsaidia, kwa sababu anasema hajamsaidia chochote kwa sababu yeye alimlipa fedha. Kauli ile mimi najua Dudubaya umeisikia. Wewe unaonaje hilo?
Harmonize waga hapendi hivyo vitu, lakini ni kwamba laana, sababu watu waliomtoa Harmonize Wasafi ni Majizo na Jembe ni Jembe.
Ndo alimtoa Wasafi.
Yes. Na ndio maana kule sasa hivi kuna moto unawaka. Kama kuna moto unawaka, maana yake Harmonize kapata bosi mwingine.
Ambaye ni nani wewe bosi wake?
Simjui, I don't know.
Mkanganyiko huu unaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii Dudubaya, na tumekufuata kwa sababu mara nyingi huwaga una hekima sana kwenye masuala haya ya kutoa nasaha za hapa na pale, na huu mziki unaujua. Labda unadhani labda kumaliza hizi tofauti baina ya kinachoendelea, labda wasanii kuchukuliwa tofauti, kama tunavyoona sasa hivi wanaandaa show, watu wanaibuka wachache, viewers wanapungua, hamna mtu mwenye habari nao. Nini kifanyike kulinda hii?
Kwanza sasa hivi uandae show kama Mwanza, unaweza ukashangaa watu wameingia kuja kumbe kuharibu. Unaandaa show Mbeya kuja kuharibu. Yaani soko la wasanii Tanzania limeshakwisha. Mpaka kwenye YouTube limesha. Cha msingi Brian, you are my uncle. Watoto yatima wameteseka sana kipindi cha maandamano, na huwezi kuelemu serikali. Ni lazima unapoomba msamaha lazima kuwe na malipizi ya dhambi. Majizo na kurubu lake watoe bilioni, na wasanii wajichange watoe bilioni, alafu zipelekwa, kwa sababu hawawezi kumfata mtu wa Tegeta, mtu wa Kigamboni, mtu wa wapi, wapeleke kwa watoto yatima.
Okay. Tumemwona Wema akiwa yuko nchi za nje, lakini comment zimekuwa za tofauti, wananchi wanakuwa wanatoa comment za hapa na pale. Labda unazungumziaje swala hili kwa upande wako, kama uliona au ulibahatika kushuhudia hizo video?
Wasanii wote Bongo Movie wamekimbilia nje, Bongo Flava wamekimbilia nje, hawakai hapa, wote hawakai hapa. Sababu sasa hivi wauni wanakufuata nyumbani, Mambas 24 wanakufuata nyumbani, ndio maana hawana amani kukaa hapa. The solution is Bongo Movie, Bongo Flava, Majizo na watu wake wajikusanye. Uwezo ukatangaza msamaha kwenye vyombo vya habari kwa kusema mtu samee, wakati kuna watu waliteseka. Unajua Brian, nikwambie kitu kimoja. Pengine wewe ulikuwa na mgonjwa wa nyumbani kaandikiwa. Kwa mfano mimi nimeumwa toka 2023 niko Mwanza, lakini dawa zimeandikwa, dawa zinafuata pharmacy. Wakati wa maandamano kuna pharmacy ilifunguliwa. So huwezi tu ukaja mtu samee, haipo hiyo, haipo, haipo. Mimi ndio Mambas 24. Majizo, huo msamaha wako ni feki, na Watanzania kataeni mpaka mtoe bilioni hii, Majizo na wenzako na wasanii Bongo Movie mjichange bilioni hii mpeleke kwa watoto yatima, ndio Mwenyezi Mungu atapokea msamaha wenu.
Moja kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana, kwa sababu pameibuka watu wengi wakisema kwamba huo msamaha unaombwa, kwani wasanii wamekosa nini? Kwamba hawatakiwi kufanya kazi ya kuimba, hawatakiwi kufanya nini? Labda pengine unadhani labda wamekosa nini wasanii mpaka wanaomba msamaha na Majizo?
Waliomba wao msamaha. Diamond akasema hivi, tulikuwa tunavichanga changa tupate riziki. Sasa Brian, mimi nikikuibia wewe hela au nikikuumiza, siwezi kwenda kwa mzungu kuomba msamaha wakati wewe una maumivu. Lazima nirudi kwako nikutoe maumivu yako, afu Mwenyezi Mungu ndio atanisamehe. So the thing they have to do, apology to God. Hiyo bilioni 1 Majizo na washirika wake wanaotoaga jukwaa na mziki kwenye matamasha yote na wasanii na wenyewe bilioni Bongo Movie na Movie bilioni iende kwa watoto yatima. Ndio apology. Mimi nikiongea Nimeshaongea, Watanzania msiwakubali hao msamaha tone moja mpaka hiyo bilioni 2 ipatikane kupitia Bongo5.
Hizo hela zinapelekwa wapi sasa?
Wizara ya Sanaa, Mwana FA yupo.
Alafu zikishapelekwa?
Maana yake ni kwamba wao wanaomba msamaha inagae kwamba Iringa tunachukua, kuna Iringa mkoa mzima kuna vituo vingi, vituo viwili anaenda Nandi, Mbeya vituo viwili anaenda Ray Vanny, Mwanza vituo viwili anaenda Marioo, sijui Sumbawanga vituo viwili anaenda Jux, alafu Mtwara vituo viwili anaenda Harmonize. Na iwe monitoring ili kuhakikisha Watanzania na watoto yatima wahojiwe, nyinyi vyombo vya habari mpo, kwamba ni kweli pesa hii hapa. Kwani watoto yatima wanakaa peke yao? Sikuna walezi watasema kweli imeingia hapo hapo, ndio msamaha utatokea. Otherwise mimi na Mambas 24 hamtasamehewa na Watanzania